Baraza la kushughulikia maslahi ya vijana nchini NYC kwa ushirikiano na kituo cha Kofi Annan Peacekeeping wamezindua rasmi kozi ya uongozi na usalama katika eneo la Nairobi. Mafunzo hayo ya juma moja yaliyowaleta pamoja zaidi ya viongozi wachanga 35 kutoka nchi za Kenya, Uganda na mataifa mengine barani Afrika yanalenga kuzipa nguvu sauti za vijana katika azma ya kudumisha amani ukanda wa Afrika Mashariki. Hafla hiyo ya mafunzo iliyohudhuriwa na viongozi wa serikali na wale wa Umoja wa Mataifa UN inalenga kutoa nafasi kwa vijana kama viongozi wenye sauti katika kuleta mabadiliko, umoja wa kikanda na vilevile amani.
So today we are here not just to launch the training on youth, peace and security, but also to reflect on our contexts where we are coming from, the issues affecting young people in those contexts, and to reflect on what role we can play, not only as leaders, but as young people, to contribute to the vision for a better Africa.
Those saying youth bulge is a problem, technology is a problem, I think don't have it right. There's only a small twist that we need to make as the youth, and it should be deliberate on our part, because for policies, for governments, for issues to thrive that probably are meant to address the issue of youth, there must be peace, law and order.
The young people have got a lot of positive energy. Their energy and creativity and resilience are not only shaping their future, but their public policy. When we are dealing with any policy in the government, the young people have to be there.
The goal of this training is to reinvigorate the commitment of young people towards peace and stability in the country and in the region. We appreciate the partnership of the UN, the partnership of the Ministry of Interior, and the partnership of ICGLR, all of whom have joined us this morning for the opening ceremony.